Salimu katika jina la Yesu na wapenda wote, natumaini wote ni wazima. Tumechukua muda kidogo kuweza kuwa online, lakini Mungu mwaminifu ametupa nafasi na kibali na wakati huu. Mungu ni mwema. Amen, amen. Naomba tuanze kwa maombi ili tuweze tumkaribishe Roho wa Bwana aweze kushuka. Baba, katika jina lako takatifu, tazama Bwana Yesu, ninasema asante kwa kibali chako, ninasema asante kwa muda huu na wakati huu ambao umeuachilia. Asante kwa neema yako na utukufu wako Bwana Mungu wa majeshi. Utukufu na utakatifu wote ni rabasiki mandarabashanda rabosi kanda rabasi kanda rabosi karabashanda rabasi karabasi karabasi. Damu ya mwana kondoo wa Mungu, damu ya Yesu iende kumwagika, damu ya Yesu iende kushuka, damu ya Yesu iende karabasi mandarabasi karabasi rikarabashanda rabasi karabashanda rabasi karabashanda rabasi. Mkono wa Bwana ukashuke, mkono wa Bwana ukapite. Tazama, nataka ili eneo lote nalifunika kwa nguvu zako na uweza wako. Nisiongee mimi bali ukaongea kwako Bwana. Ya kwangu na yanyamazisha, ya kwako yakainuke, ya kwako yakasimame, ya kwangu yakasarabasika na rabosika rabosi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hakika wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu unaweza. Utukufu na utakatifu wote ni wa kwako Baba, ninakurudishia sifa na utukufu. Utukufu na utakatifu wote ni wa kwako. Simama mwenyewe Bwana Yesu, kwa maana wewe ni mkuu. Nikaongee yale ya kwako, ya kwangu na yanyamazisha. Mkono wako ukapite, ili eneo lote nalitakasa na kumwaga damu yako ya thamani. Rama sanda mandiribo shanda rabasi. Asante Bwana Yesu, kwa maana wewe ni mwaminifu. Ninakaribisha Roho wa Bwana mahali hapa, nakaribisha nguvu yako mahali hapa. Asante kwa kibali chako na neema yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amen. Somo letu la leo linasema mvua ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Mvua ya baraka. Mvua ya baraka ikoje? Mvua ya baraka. Tukienda kusoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa pili mstari wa 17, sura ya 17. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 17 mstari kuanzia wa 13 mpaka 14. Twende tukasome Mambo ya Nyakati. Twende tukasome Mambo ya Nyakati wa pili kuanzia mstari wa 17. Twende tukasome mstari kuanzia wa 13. Unasemaje? Unasema, macho yangu kidogo yanasumbua. Kwa hiyo alikuwa na ghala kubwa katika miji ya Yuda, huko Yerusalemu. Aliweka askari wa jeshi mashujaa. Hiyo ndiyo orodha yake kulingana na koo za baba zao. Adna alikuwa kamanda wa vikosi vya askari elfu wa kabila ya Yuda. Ni Mambo ya Nyakati wa pili 17:13. Naona hapa sioni, hii sio hii ilikuwa inanielekeza. Kwa hiyo alikuwa na ghala kubwa katika miji ya Yuda. Alikuwa na ghala kubwa katika mji wa Yuda. Tunaona hapa tunaelezea mvua za baraka. Naona hii nimekunisamee kidogo nimeikosea. Twende tu moja kwa moja kwa neno la mvua limebeba maana gani? Mvua kama mvua unaelewa vipi? Nikisema mvua kama mvua umeielewa vipi? Au inaelezea vipi mvua kama mvua? Mvua kama mvua linabeba maana mbili. Maana ya kwanza inabeba mvua kama baraka. Mvua ni kama baraka, tunaihesabia mvua kama baraka. Ukisoma Malaki 3 mstari wa 10, Malaki 3 mstari wa 10 unasemaje? Ngoja tusome. Leteni ghalani mwangu zaka yote, ili nyumbani mwangu kuwe na chakula cha kutosha. Kisha mwaweza kunijaribu, nijaribuni namna hiyo na hii, namna hiyo, na nanyi mtaona kama sitayafungua madirisha ya mbinguni na kutiririsha baraka tele. Hapa Mungu anasemaje? Hapa Mungu anasema kwamba unapomtolea Mungu sadaka ndipo anaachilia baraka zako. Unapokuwa umtolei Mungu sadaka, baraka zinakuwa zinakwama. Kwa maana yeye Mungu ndo alokupa wewe uhai, alokupa wewe mzima, alokupa wewe kazi, alokupa wewe biashara, alokupa wewe kila kitu. Kwa hiyo ni sawa sawa, ni kama unavyoenda shambani na kulima katika ule udongo. Ule udongo unahitaji mbolea, ule udongo unahitaji maji, Ule udongo unahitaji kupaliliwa, kutengenezwa pale. Ni sawa sana Mungu. Mungu unapompelekea ile sadaka ya kwako kwake, ndivyo naye anapopalilia zile baraka zako. Ni sawa kama ile mbolea inapopalilia katika ule udongo na kuweza kusababisha ile mbegu kuota, kumea, ndivyo baraka zinavyoenda kuachiliwa na Mungu utapokuwa wewe unapeleka gara sadaka ghalani mwake, na ndivyo yeye atavyoenda kuachilia baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni tunaona neno kama mvua lina maana gani? Lina maana ya baraka ambayo nimeielezea hapa. Ya pili lina maana kama mvua inaonyesha kwenye ardhi. Hii tunaona maana kama mvua ambayo inanyesha kwenye ardhi. Zile mvua ambazo zinatoka mbinguni zinanyesha kwenye ile ardhi. Twende tukasome kitabu cha Isaya sura ya 30 mstari kuanzia wa 23. Unasemaje? Sura ya 30 mstari wa 23. Mtakapopanda mbegu zenu, Mwenyezi Mungu atanyesha mvua kwa wakati, nazo zitakuwa na kuwapa mavuno mengi. Hii nimeelezea katika eneo ile ya baraka, lakini zinataka kushabiriana, kufanana. Panapo ukame, mavuno hayawezi kuota. Lazima mvua inyeshe, maji yaingie ndani ya ardhi, ndipo ile mimea iende kuchanua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona mvua kama mvua inaweza isiponyeshe. Mvua kama mvua inaweza isinyeshe na kutotokea ukame kwenye ardhi. Ukame unatokea kama mvua haijanyesha, inaweza ikatokea ukame pia kwenye nchi, kwenye ardhi. Watu wakulima wanapata hasara. Wakulima wanategemea maji, wakulima wanategemea mvua. Sasa maji, inawezekana vijijini pia kuna shida ya maji, wanategemea mvua au maji inaweza ikawa labda ni mbali, sehemu ambapo kuna kisima, kuna mto, kuna nini, mpaka wachote waje wamwagilie, ukute shamba ni eka moja. Kwa hiyo kilimo cha kumwagilia pia yenyewe kinakuwa ni kigumu. Kwa hiyo unakuta uchumi unashuka kwa sababu wale watu walikuwa wanategemea mvua iweze kusaidia mazao yaweze kukua, yaweze kumea, waweze kupalilia na kuvuna, lakini unakuta anavuna kidogo kwa sababu mazao yale hayakupata rutuba ya mvua. Ndipo tunaona mvua kama mvua isiponyesha kunatokea nini? Hasara zinatokea kama hizo, wakulima wanakuwa wapati pesa, mavuno, chakula kinakuwa kimepungua, kiko kwa wingi kwa sababu ile ardhi inakuwa haijapata bado mvua ile ambayo imeshuka kwenye ardhi. Ya pili, mvua kama baraka inaweza pia isipatikanike na ukakosa baraka hiyo. Kwa nini hiyo mvua kama baraka inaweza isipatikanike na ukakosa baraka kama hiyo? Hii hapa tunaweza tukaielezea kwamba baraka isipotokea inaweza kusababisha vitu gani? Baraka isipotokea inaweza kusababisha vitu gani? Inaweza kusababisha laana kwenye ukoo, namba moja. Namba mbili, laana ya kutamkiwa. Ukisoma kitabu cha Methali sura ya 11 mstari wa 26 mpaka 24 itakwambia laana ya kujitamkia kwa kujijua au kutojijua. Hii laana ya kutamkia, saa nyingine huwa tunapenda kujilaani, tunasema mimi wamebarikiwa wao, mimi sijabarikiwa. Au unaweza kusema mimi ni mjinga, mimi siwezi, mimi sistahili, mimi sijui. Au saa nyingine umejitamkia bila kujua, au umetamkiwa na mtu kwamba wewe bwana, wewe una akili, wewe huwezi kufika kokote, wewe huwezi kuendelea, wewe huwezi kufanya. Ile laana bado inajibeba, ile laana bado inatembea, ile laana bado inakukamata na kukushika, inaweza kusababisha baraka zako zikacheleweshwa kutokana na yale maneno, kutokana na ukoo. Kuna koo nyingine ambazo zinakuwa zimelaanika, zinakuwa sasa paka ile baraka ije kujie, lazima uvunje hizo roho ili uweze kunyanyuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya nne, laana inayotokana na kutenda dhambi. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura 28 mstari wa 15 itakwambia, Malaki 2:2 itakwambia, Zaburi 119 mstari 21 itakwambia. Tunapotenda dhambi baraka zitakujaje? Baraka haziwezi kutufata tunapotenda dhambi. Sawa, kuna wale wengine ambao wanafanya dhambi lakini bado wanaona kuna baraka, lakini hizo zinakuwa ni baraka za muda mchache, sio baraka za muda mrefu. Ni sawasawa mtu ambaye anaenda kwa mganga kutegemea apate mali, kutegemea apate vitu. Hizo ni baraka za muda mchache. Inawezekana kuna mtu mwingine tu Ameenda ameomba kazi bila mganga, bila Mungu akapata. Kumbuka hiyo inakuwa bado haijawa ni kusudi la Mungu, ni neema imekutembelea. Lakini pale unapomshirikisha Mungu na kumwomba Mungu, ndipo baraka zako zinapoweza kusogea na zinapoweza kukaa kwa muda mrefu na kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona sasa, nikiweza kuelezea kama nzige wanapokula chakula cha binadamu, tukisoma Zaburi ya 105 kuanzia mstari wa 34 mpaka 35. Twende tusome nzige wa kila chakula kuna nini kwenye nzige wanapokula chakula. Zaburi ya 105. Twende tusome Zaburi ya 105. Zaburi ya 105 mstari wa 34. Mstari wa 34, 105. Mungu akanena, kukazuka nzige na panzi maelfu yaliyohesabika, wakaitafuna mimea yote katika nchi, wakayala mazao yao yote. Hii ni nini? Tunaona wale waharibifu ambao wamekuja katika nchi, ambao wamekuja katika sehemu kuharibu nchi, kuharibu ile ardhi, kuharibu maendeleo yako, kuharibu baraka zako. Kwa hiyo unakuta kuna wadudu au kuna vitu ambavyo vinatafuna baraka zako. Tunaona kwenye hii unaweza kuwa na huduma ambayo Mungu amekupa, lakini mtu akaizuia ile huduma isiweze kusonga mbele, ile huduma ikawa bado imekufa, imelala, imezimwa. Kuna watu wakakuzima kiroho, kuna watu wakawa hawataki ufanikiwe, kuna watu wakawa hawataki uweze kwenda mbele, kuna watu wakawa hawataki wewe uone kwenye baraka zako, utembee kwenye zile baraka, wanakurudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunaona nini? Hapa tunaona kwamba kuna wale watu ambao wanaweza kufanyisha hivyo, au vifungo ambao vimefungwa aidha na waganga kienyeji, wachawi au spiriti zozote ambazo zinakufuatilia, zinaweza zikawa natafuna kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako, au ile baraka ambayo ipo ndani yako. Na hapa tunaona kwamba unaweza ukawa wewe una huduma lakini haifanyi kazi ndani yako, inakufanya hii mpaka usiweze kula matunda ambao unastahili wewe kuyapata. Kwa mfano mkulima anaweza kalima, alitegemea labda atalima gorofa, atalima mazao mengi, akalima heka nyingi, lakini akapata gunia mbili au gunia moja. Ina maana yeye ni mkulima lakini hapati yale mazao anastahili kupata. Hiyo sasa ina apply na kwa watumishi, unakuta anatumia nguvu nyingi lakini hafiki kwenye baraka zake pale anapatakiwa kufuata. Ina maana hapo ni kupambana na Mungu ili aweze kukuweka sawa na kukuinua katika viwango ili uweze kufika unapotakiwa kufika. Wale nzige, wale tunutu palale ambao wanaokula baraka zako, wale watu ambao wanaoshikilia ule uchawi, zile nguvu za giza zinazokufanya wewe usiweze kuvuka, naomba Mungu aweze kukuinua na aweze kupeleka katika zile baraka. Hapa nyie pia tunaona kwamba kuna kanuni ili tupone katika haya majaribu ya shetani, majaribu ya vifungo, majaribu ambayo yanatufanya tusiweze kuvuka katika hizo baraka zetu. Tunaona tukiwa nyenyekevu, tukinyenyekea mbele za Mungu, unaponyenyekea mbele za Mungu ndipo baraka zinakuangukia. Mungu anakuona wewe ni mnyenyekevu, Mungu anakuona unastahili, Mungu anaona mwanangu kajishusha, Mungu anaona kwamba huyu mtoto wangu amejishusha, amejinyenyekeza, ameniona mimi bora kushinda yeye mwenyewe, amemwona mwenzake bora kushinda yeye mwenyewe. Ndipo Mungu anaachilia zile baraka. Ukisoma Isaya 1:19 itakwambia, ukisoma mstari wa Isaya 1:19 itakwambia unyenyekevu ni bora, unyenyekevu ni kila kitu ndugu zangu. Bila unyenyekevu hatufiki, hatuendi popote. Unyenyekevu ni kila kitu kwenye hii dunia ya sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Isaya sura ya 1 mstari wa 9 unasemaje? Mwenyezi Mungu wa majeshi asingalituachilia wachache, tungelikwisha kuwa kama watu wa Sodoma, tungelikuwa hali ile ile Gomora. Kwa wale wasiosoma Biblia, Gomora na Sodoma na Gomora ni nchi ambayo ilikuwa inatenda maovu, ni nchi ambayo ilikuwa inatenda matendo ya ajabu, lakini Mungu huruma yake, Mungu aliweza kuwatuma watu ambao waliweza kusaidia ili waweze kufanyaje? Kuna watu walipona katika ile nchi baada kuna mtu alisimama kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya ile nchi, Na wale watu wachache wakapona, lakini wale watu wengine wote wakaangamizwa. Hiyo inaitwa nini? Kuna unyenyekevu ndani ya mtu ambao alosimama kwa ajili ya watu wengine. Hakujiwaza yeye, hakusema mimi niko salama, kwa nini ni wasaidia watu wengine? Lakini alikuwa mnyenyekevu mbele za Mungu, alimpenda na mwenzake pia, alijishusha mbele za Mungu. Aliona sio haki, kuna wale watu ambao wanastahili kuachiliwa uponyaji, wanastahili kuvuka. Ndipo Mungu naye akaachiliwa ile neema juu ya wale watu. Tunaona nyingine ya pili, kuomba. Tunapoomba Mungu anasikia, anaachilia baraka, anaachilia nguvu yake yeye mwenyewe. Ukisoma pia Isaya 1:18 itakwambia inasemaje. Mwenyezi Mungu anasema hivi, njooni basi tuhojiane, ingawa mna madoa mekundu ya dhambi, mtakaswa na kuwa weupe kama theluji. Madoa yenu hayajapokuwa mekundu kama damu, mtakuwa weupe kama sufu. Yaani hapa ni toba ndo Mungu anaizungumzia. Hata kama mna dhambi, hata kama mna matatizo, lakini njoeni tuhojiane mimi na nyinyi. Njoeni mje mniombe, njoeni mje mniambie matatizo yenu, mimi niko tayari nitawasikiliza. Ndivyo Mungu anavyotaka, ndivyo Mungu anavyofanya ili wewe uweze kureceive katika zile baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu, kutafuta uso wa Mungu. Unapotafuta uso wa Mungu unamwona Mungu. Usipomtafuta Mungu huwezi kumwona Mungu. Ukiwa umekaa umelalamika, Mungu atakujaje? Atashukaje kutoka mbinguni? Lazima utafute uso wake, lazima umjue yeye, lazima ujue kwamba huyu ni Mungu ambaye amesimama kwa ajili yetu. Ukisoma kitabu cha Yeremia kuanzia mstari wa 29 mpaka 13 itakwambia. Ya nne, kuacha njia mbaya, kuacha njia za dhambi, kuacha zile njia ambazo zimpendezi Mungu, zinakusababisha wewe kukuchelewesha kwenye baraka zako. Huu ni mwezi wa tatu, ni mwezi wa baraka. Mungu anaachilia baraka, anaachilia baraka kwangu, anaachilia baraka kwako, anaachilia baraka kwa yule, anaachilia baraka kwa huyu. Kwa hiyo jitahidi mwezi huu ukafanya yale mambo ambayo yanampendeza Mungu, yakaweze kukuvusha, yakaweze kukupeleka katika zile baraka za Mungu. Huu ni mwezi wa tatu, ni mwezi wa baraka, ni mwezi wa kuona zile mbegu ambazo tumezipenda, tumezipanda kuanzia miaka iliyopita mpaka mwaka jana, mpaka mwezi wa kwanza mpaka wa pili, zinaenda kumea, zinaenda kuota. Ni mwezi wa baraka. Nimeona kwa mtumishi wangu alisema kwamba huu ni mwezi wa baraka. Nimeona kuna mtumishi mwingine ametamka, kama watumishi watatu pia wametamka mwezi wa tatu ni mwezi wa baraka. Kwa hiyo ng'ang'ania baraka zako mwezi huu, ng'ang'ania hizo baraka, usikubali kuachwa nyuma, usikubali kusubiri hizo baraka zikupite. Kaa sawa sawa na Mungu, tengeneza na Mungu, muombe Mungu, jishushe, jinyenyekeze ili uende kupata katika baraka zako, ufike pale unapotakiwa kufika. Nami ninawaombea katika mwezi wa tatu, naachilia malaika wa Mungu, naachilia malaika wa Mungu akawatembelee, akawapeleke katika baraka zake. Naachilia malaika wa Mungu akawasogelea, akawapeleke katika hizo baraka. Wasokuwa na shule wakaende shule, wasokuwa na kazi wakapate kazi, wasokuwa na ndoa wakapate ndoa, wanaumwa magonjwa basi Mungu akawatembelea akaachilia uponyaji. Wenye matatizo ya aina yoyote mwezi huu Mungu akawatembelee. Ninaachilia malaika huyo katika mlango wako akakutembelee saa hii na akaachilia baraka za Mungu. Mkono wa Bwana ukae juu yako kuanzia sasa, ukapokea hizo baraka za Mungu. Mungu akaachilia hizo baraka, Mungu akasogee mwenyewe kuachilia hizo baraka zake. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya watoto wako ambao wanaangalia video hii, mkono wako usiondoke juu yao Baba, ukaachilie hiyo baraka. Mungu ukafungue malango ya baraka, kila ize tunutu palale ambao wameshikilia baraka zao, ninawavunja na kuwasambaratisha. Ninaachilia moto kutoka mbinguni ukawale wale palale, ukawale wale nzige, ukawasambaratishe na kuwafyeka. Mkono wa Bwana ukae pamoja naye, ulinzi wa kimungu ukae pamoja naye. Mungu ukawalinde kuanzia sasa, ukaachilie baraka, ukafungue malango ya baraka asubuhi, mchana, jioni, waingiapo, watokapo, baraka zako zikatembee nao. Ndiyo ninafungua milango ya baraka sawa sana neno lako ile Isaya 60:11, wakabarikiwe mashambani, mjini, milango yao ikae wazi asubuhi, mchana, jioni. Mungu kawafungue, mkono wako ukae juu yao katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, kwa maana wewe ni mkuu, unaenda kuachilia baraka zinawatembelea kuanzia sasa. Mkono wa Bwana ukae juu yenu. Ninaachilia hao malaika wa Bwana wakashuke sasa. Ninaachilia hao malaika wa Bwana wakashuke kwenye kazi yako. Naachilia hao malaika wa Bwana wakashuke kwenye biashara yako Kama ulikuwa uuzi mwezi huu utaenda kuuza magunia na magunia. Kama ulikuwa uuzi mwezi huu utaenda kupokea pesa nyingi kupita maelezo. Kama ulikuwa una shida ya uchumi, uchumi wako unaenda kuwa mzuri. Kama ulikuwa una shida kwenye ndoa, ndoa yako inaenda kuwa salama. Ninaenda kuachilia nguvu ya Mungu inapita. Kandarabasi mandarabashandarabasi. Malaika wa Bwana anatembea nyumba moja moja usiku wa leo. Anatembea sasa kumimina hizo baraka, kuachilia hizo baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa maana wewe ni mkuu. Asante Bwana Yesu kwa maana unastahili. Robo shanda bandilibosi kandarabashanda rabosi katekarabasi. Asante mfalme wa amani, asante Bwana Mungu wa majeshi. Hakika utukufu wote na sifa zote ni za kwako. Asante Bwana Mungu wa mbinguni, ninakurudishia sifa na utukufu. Asante Bwana Yesu, amen. Ninawapenda sana, mbarikiwe kwa wale mlioingia. Tukutane tena baada ya siku mbili, nitafanya tena somo lingine fupi. Huu ni mwezi wa baraka, nitaachilia tena baraka au nitafanya maombi kwa ajili ya baraka. Huu mwezi tukavuke, tukapokea hizo baraka. Kila mmoja anatamani kupokea baraka, hamna mtu asiyopenda kupokea baraka. Ninawapenda sana, tukutane kesho kutwa. Msiache kuwa na mimi na kuingia tena online. Muwe na usiku mwema kwa nchi nyingine, muwe na asubuhi njema na wengine muwe na mchana mwema. Asanteni sana.